Na maandalizi ya mkutano wa NDC wa chama cha ANC yamekamilika katika eneo la BOMAS, huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu kauli ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuwa atatoa kauli ya kisiasa itakayotikisa nchi kama mtetemeko wa ardhi. Haya yanajiri huku viongozi wenza wa OKA wakisema watahudhuria mkutano huo, licha wana ANC kusisitiza OKA lazima imteue Mudavadi kama mgombea wake wa urais, wakishikilia hawako tayari kufanya kazi na Raila. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Wanasema hayawi hayawi huwa siku ambayo imesifiwa sana na chama cha ANC ikiwa inabisha hodi. Matayarisho yote yamekamilika kwenye uga wa BOMAS ambapo chama hicho kitaandaa mkutano wa wanachama wake almaarufu NDC siku ya Jumapili. Chama hicho kinasema kuwa kimewaalika vinara wote wa OKA pamoja na Wakenya wa matabaka mbalimbali.
To invite all our delegates and Kenyans of goodwill for tomorrow's National Delegates Congress.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiwa tayari ameweka wazi kuwa atasababisha mtetemeko wa ardhi kisiasa kutokana na kauli atakayoitoa, ila wana ANC wanasema licha ya kualika vinara wenza wa OKA hawatakubali OKA kumteua mgombea mwingine wa urais kupeperusha bendera ya muungano huo kama si Mudavadi.
Even the OKA partnership that we are in at the moment, we've made it very clear. OKA will only make sense if the presidential candidate is none other than His Adequateness Musalia Mudavadi.
Wana ANC wakijipiga kifua kuwa kivumbi kitashuhudiwa Jumapili hii na kusema lazima chama hicho kitaunda serikali ijayo na kuleta usawa wa kimaendeleo nchini.
We will be persuading Kenyans that there is a better option. There is a better option for the leadership of this nation in the leadership of His Excellency Musalia Mudavadi.
Mudavadi akivishwa koja kwa sifa tele ikiwemo kuzindua manifesto yake kwa Wakenya kabla ya kuzuru pembe zote za taifa, kujipigia debe na kusema kuwa atatangaza ni nani watakuwa marafiki zake kisiasa siku ya Jumapili.
We are going to not only unveil his presidency or his presidential campaign, but we're also going to unveil so many other things that are not limited to unveiling our political friends.
Vinara wenza wa OKA wakisema watahudhuria mkutano huo na wanasubiri kuona ikiwa mtetemeko huo wa ardhi utarindima.
We have all been invited. In fact, from here I'm leaving for Nairobi. I'm going to participate in the NDC of ANC, and I will be there to hear what earthquake Musalia releases to the country.
Ila wakisisitiza kuwa kuna uwezekano watafanya kazi na wagombea wengine wa urais isipokuwa tu kinara wa ODM Raila Odinga.
And we have a history of working together. In politics, you never say never, but I've been saying that the relationship between us and ODM has a very, very serious trust deficit. It has a very serious issues that going forward must be resolved before we engage, because if we don't, then we run the history of the risk of repeating the history. We are also available to make friends, coalitions of the willing, and coalitions that bring peace, tranquility, and above all, a sense of ownership and pride for the people of Kenya.
After tomorrow, the kind of campaign that is going to be conducted, it is going to be the mother of all campaigns.
Macho yote sasa yatakuwa kwenye mkutano huo wa siku ya Jumapili. Willy Lusige, KTN News.
Naam, bila shaka alivyomwita hapo Cleophas Malala his earthquakeness. Tutasubiri kuona ni yapi atajitokeza hapo kesho.